Mkojani, safari ya wapi tena hii ndugu yangu?
Naenda kumnunulia mpenzi wangu simu ya macho matatu, kachoka kutumia simu ya jicho moja.
Ina maana Mkojani na uzee wako wote bado tunahangaika na mambo ya fasheni, badala ya mwekezaji ndugu yangu.
Nawekeza nini masikini mtupu mie?
Saore Company Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na ufugaji wa sungura kibiashara. Unaweza ukawekeza hata 600,000 tu ukapata gawio la 600,000 kila mwezi.
Dar es Salaam hapo unaniambia mambo ya ufugaji, nyumba ya kupanga, namfugia wapi huyo sungura?
Saore Company Limited imelitambua hilo pia. Hata kama huna sehemu ya kufugia unaweza kufuga na kampuni.
Haya, huyo ambaye hana sehemu ya kufugia analipa bei gani kwa mwezi? Nipe utofauti wa ambaye anafugia kwako ofisini na ambaye anaenda kufugia nyumbani kwake.
Anayefugia nyumbani anatoa shilingi 600,000, anatengenezewa banda kwake. Anayefugiwa na kampuni anatoa shilingi 1,200,000. Anafugiwa na kampuni, yeye hatahusika na chochote kile, ila mwisho wa mwezi wake anasubiri shilingi 600,000 tu kila mwezi.
Au Saore Company wako wapi jamani?
Hapa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba, jengo la CCM mkoa, floor ya pili, chumba namba 204.
Wewe, twende na mimi nikawekeze sungura niwe tajiri. Saore Company unapata hela kweli, yani ni uwekezaji. Ukishawekeza sungura kwa miezi mitatu tu unapata zaidi ya 600,000 kutokana na kiwango chako utakachowekeza. Lakini kiwango cha kwanza nimeacha 600,000 hapa, naomba Mungu ifike miezi mitatu nje kuchukua mihela yangu. Oya, uzee unakuja jamani, acheni kuzibunya hizo. Saore Company ndo mkombozi wa maisha yetu.
Sele umeniweka pabaya, sele sele umeniweka pabaya, sele sele mapenzi tu.
Ha? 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 Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Aira! Aira! Aira jamani! Aira umeniacha Aira! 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 Aira naumia jamani! Aira! Aira! Aira!
Kuna muda nawaza hivi nitakupa nini? Sina mbele sina nyuma masikini. Chakula shida na tunalala chini niambie. Wenye magari pesa na malambogini. Wasijefanya ukanipiga chini. Bado nawaza mimi nitakupa nini utulie.
Mimi nahisi kama nakupenda sana mume wangu.
Hujawahi kunishinda mimi kukupenda.
Waso kweli.
Unajua kuna muda mwingine natamani nilikodi gari la matangazo, nipite nalo mtaani, nilitaje jina lako tu, Viola wangu nampenda, Viola wangu nampenda.
Mm.
Nakupenda sana sana mke wangu.
Mm. Nakupenda pia mume wangu.
Kuna muda mwingine hata nikiwa nakuuzi, nikiwa nakukera, nakuwa naumia sana na nakuwa najutia sana, kwa sababu wewe ni chanzo kimojawapo cha furaha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sitamaniki kukukwaza mke wangu, nakupenda sana.
Yaani mimi ndio nakupenda sana kuliko hata wewe.
Wapi unifikiri.
Kweli mimi nakupenda sana.
Kuna kitu leo hakipo sawa mke wangu.
Kitu gani tena?
Nimeamka kidogo mfukoni kwangu, Waswahili wanasema paka amelala jikoni. Yaani kwamba sielewi, sina pesa hapa, lakini nadhani mpaka mida ya mchana mchana hivi, kwa sababu naenda mgundini pale kufosi, nitakutumia ili mradi uweze kula mke wangu. Vumilia tu hii njaa ya asubuhi, lakini mpaka mchana kila kitu kitakuwa fresh mke wangu.
Wala usijali mume wangu. Mimi naelewa maisha ya mwanaume ni kutafuta kila kitu. Ukikosa wewe ndo nimekosa mimi. Ukipata wewe ndo nimepata mimi. Wewe usijali, mimi nitakuwa na subira. Naamini ukipata mchana utanitumia na maisha yataendelea.
Unajua Waswahili wanasema kosea kila kitu ila usikosee kuoa.
Katika kitu ambacho nimepatia kwenye maisha yangu ni kuoa. Mungu akuweke uishi miaka mingi kama nyimbo za Msondo, mke wangu. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana na wanawake wote duniani. Unajua kuna kipindi nilikuwa nasema akitoka mama wewe ndo unafuata. Lakini kuanzia mama yangu afariki mpaka ile nafasi ya mama umeishika wewe, mke wangu.
Wewe ni muongo. Yaani hapo tu unanidanganya danganya.
Hamna, sikudanganyi mke wangu, nakupenda.
Ah, nenda basi. Kweli.
Nakupenda sana.
Ila uache uongo.
Hasa hamna bwana, usiniwekee taswira hiyo. Unajua ukimwekea mtu ni muongo, atakuwa ni muongo siku zote za maisha yake. Lakini hebu toa taswira kwamba mimi ni muongo kwako.
Basi, wewe sio muongo mume wangu, mimi nakuombea, uingiapo na utokapo Mungu akakupe kibali, ukafanikiwe, ukapate pesa, unikumbuke na mimi mke wako.
Amina. Amina. Amina.
Mungu akuepushe na kila jambo baya huko barabarani, na macho yako yasioneone sana, mengine yakupite.
Sawa. Amina, mtumishi wa Mungu. Hapa tutafute maji na mafuta tufungue kanisa letu sasa.
Na utakuwa baba mchungaji na mimi mama mchungaji.
Wewe usiniambie. Ah.
Nakupenda mume wangu. Unanichanganya.
Mungu anipe nini mimi Makmuga? Haya, naenda mke wangu.
Unanifanya naona aibu.
Nawe bwana hali ya hewa hii mke wangu tusije tukalanilie. Yaani hapa ni mwendo unafiki unafiki. Nakupenda Sele, nakupenda Viola. Mimi nikosea wewe. Yeah. Leo ni mwendo wa kubonjua, kubonjua. Mke wangu Viola, leo utakula jeuri yako.
Sikufichi bado nina wivu, japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu, kakindaka koko siko keza changu.
Siku hizi unipende umegoma kuwa karibu yangu. Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia.
Baba huyu.
Mama, maraba, kwema.
Shikamoo. Kwema.
Haya, vipi mmeamaliza na mwenzako?
Tumeamaliza kabisa baba. Tuna shida yote mimi na mume wangu.
Usifiche maradhi. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Unatakiwa uje kuleta taarifa zozote, kwa sababu hapa una kofia mbili. Una kofia kwanza, mimi ni mwenyekiti, lakini pia una kofia ya pili, mimi ni baba yenu, ndio baba mlezi katika jambo lenu. Kwa hiyo lolote linalotokea ukimbilie hapa, ndo kwenu sasa.
Yaani baba, sisi hatuna shida yote kabisa. Yaani nyumbani kuna amani zote.
Naona kweli mwanangu umekuja leo cheko, cheko mwaya mwaya. Yaani sura yako inaonyesha kabisa kwamba nyumbani kuna amani, kwa sababu nyumbani panapokuwa na amani, mtu akiwa anakuja tu unamuona, au ukikutana naye barabarani, sehemu ya kazi, unaona kabisa huyu leo ana amani ya moyo. Hongereni sana.
Asante baba, lakini huu mguu ulikuwa ni wako.
Huu. Ngoja nitafute panga hapo mwanangu, ni wa kulia au kushoto?
Hapana, sio unikate. Yaani nilikuwa nakuja kuonana na wewe.
Umenichanganya mwanangu, nikajua umeamua kunibariki mguu. Mimi naukata kweli.
Sasa ukiukata tatembelea nini mimi?
Sasa kama mwanangu wewe umesema unikatie mguu unipe nikae nao ndani, kwa nini mie nikatae?
Haya, nimekuja kuona na jambo kidogo.
Jambo gani tena?
Leo mume wangu alipotoka asubuhi, alikuwa ana pesa. Akaniambia atanitumia, lakini nimekaa muda mrefu mpaka sasa hivi hajanitumia na ninasikia njaa sana baba. Nikasema bora nije nikuone uniazime hata 5,000.
Wazungu wanasema stop talking. Nikwambie kitu Viola. Mimi ni baba yenu. Kwa hiyo unavyosema kuja kuwazima shilingi 5,000 ni kunikosea.
Wewe unachotakiwa kusema, baba, mimi nina shida na chakula, kwa hiyo mimi nitachagua nikupe pesa au kama ndani nimejaliwa chakula nikupatie chakula, muende mkaendelee. Unajua kipindi hiki mpo katika kipindi cha kujipanga, lazima mtapitia changamoto ndogo ndogo kama hizo. Nikupongeze, wanawake wengi wanaume zao wanavyopata changamoto ya kipesa, wao ndo wanachukua kama advantage ya wao kwenda kuchepuka, ili hali tu pale nyumbani maisha yasiyumbe. Kumbe wanazidi kutengeneza tatizo wakati wanahisi kuwa wao wanatatua tatizo.
Ni kweli baba.
Sijui umenielewa? Tatizo halitatuliwi kwa tatizo, tatizo hutatuliwa kwa busara. Wananiita Mkojani mabusara. Mwanangu. Leo kisu kimechoma kwenye mfupa hii. Na ndo nina hiyo hiyo. Lakini anyway, mimi sijakuazima hii. Sijakuazima binti yangu, na kesi kingine kiko kwenye simu, acha nikakitoe hapo. Kaandae chakula, kila kitu kitakuwa sawa, na mwambie mumeo kama mtabahatika kupata pesa, nunueni vyakula wekeni ndani, pesa haikai ndani. Lakini chakula huwezi kukitoa ukaenda kununulia bia.
Nashukuru baba, Mungu abariki pale ulipotoa akakuongezea.
Amin. Sasa kwa sababu nilikuwa naelekea kwenye bao kwenda kujichangamsha changamsha na kubishana bishana mambo ya timu zetu za mipira hizi, basi taachana mbele mwanangu. Twende.
Ah.
Alafu yule bwana mkubwa Bwana Ringo aka Sabufa.
Swaiba.
Hivyo waliokutunga hilo jina waliwaza nini?
Ah, ila hilo jina mimi silipendi hilo. Hilo sabufa hilo.
Hilo la Sabufa kweli, masabufa ni mafupi mafupi hivi.
Ah, hilo mimi simelikataa hilo bwana. Eh, sasa mimi mfupi mimi. Mimi sio mfupi bwana.
Kweli. Haya.
Ah, marahaba mkwe wangu, jambo bwana.
Shikamoo baba. Jambo.
Amani ipo eh?
Amani ipo.
Sasa wapi tena kiongozi?
Niko na mama hapa, yeye anaelekea zake huko gengeni, sijui amba sokoni.
Eh.
Mimi napita zangu kijiweni hapo, nataka nikabishane lile goli au sio goli. Mimi lile nasema sio goli.
Ah. Ah, wewe. Lile goli ngoma imezidi kabisa ile.
Mimi nawakera tu.
Eh.
Hii kabaniani tukose wote, lile sio goli.
Ah, na sio goli kweli ile. Lile sio goli lile.
Wangekuwa goli wangelinga.
Umeona eh? Kwa hapo imekuwa level sawa.
Sawa, yani hapo tume balance mzani.
Eh.
Sio goli, sio goli.
Eh, lakini naona mkwe kama level sio sawa kwako eh. Mkwe bwana.
Hamna baba, mimi mbona niko sawa.
Eh, wewe ndo unaelekea wapi umesema kubishana kule?
Tunaachana hapo mbele. Mimi naenda kwenye ubishi wetu wa siku zote.
Eh.
Wewe umeuchoka le.
Huyo. Lakini naona yeye kidogo mkwe wangu naona ubishi wake uko level yeye.
Yuko level.
Yuko level yeye. Kwa hiyo naona unaenda kununua nini wewe mkwe?
Mimi naenda kununua bamia au tembele, chochote nitachokikuta huko.
Ah, bamia. Bamia watu wanaita mboga ya usumbufu ile.
Mboga hiyo ya chapuchapu.
Ah, sisi hatuli bamia, tupatani nalo.
Kwa nini?
Ah, wanadai ni usumbufu. Sasa wewe unakaa pale unapiga tonge kwenye mlenda, alafu unazungusha zungusha hivi. Inakuwa au kamsi hiyo.
Wewe una uchekeshi uchekeshi.
Eh.
Sasa wewe mimi nakujua kukosa kupo.
Naam.
Yaani hapo unazunguka zunguka, sijakuwa mtoto sele kakufuata kukukopa, maneno yanakutoka, unataka kusema kwamba umekopwa hela.
Ndio, ndio. Eh. Bora ningekopwa, lakini unajua jinsi ilivyo kwenye maisha hivi.
Nini?
Unaweza kwa kuna mwingine anakula vizuri alafu mwenzako anakula bamia nini.
Ani uongea mafumbo hapo sijaelewa bwana.
Eh. Ah, kwani huyu sana anaenda gengeni? Alafu pale gengeni si ndio iko opposite na ile baa pale kabisa. Kama traffic na mataa.
Si Shedafa hapo kwenye Simba ana ndevu.
Eh. Ndio mnaenda pale.
Ndo tunaenda pale pale pembeni sipana genge.
Ah, dunia itashuhudia mengi jamani.
Kuna nini huko kwani?
Ili jinga ili.
Unajua Mkojani la ni kitu kimoja kwenye maisha. Yaani mimi kama nimekuhadisia movie na wewe unabidi ukalione lile movie alafu likishaisha ndo unanihadisia utamu wake.
Haya, wewe una kaba.
Ila watu wangekuwa binadamu wanashirikiana hivi na wengine wapo wanashirikiana na wenzao. Ah, wake zao wangekuwa wananenepa bwana. Maskini ya Mungu. Da. Yaani yeye anakaza meno kwa nyama, mke wake analainisha meno kwa mlenda. Dunia hii. Ah, ukistaajabu ya mapupu utayaona ya kongoro. Ndo haya sasa. Ndo hilo unakuta kila mtu asubuhi anakuja, mwingine anakunywa supu, oh kaamka na pombe ana hangover, mwingine mjamzito katoka kujifungua, lazima anywe supu.
Mademu wa Tabata kwa UTI alichomea tachome sindano. Mwisho wa dunia litapigwa papa ndo watajua mapiano.
Mapiano.
Naitwa Sonko, laki si pesa.
Ah, baby.
Wewe, lete nyama, lete nyama, lete nyama. Hizi bia siku hizi za sukari.
Mbigidi, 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 mbigidi.
Baba, baba. Baba.
Mbigidi, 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 mbigidi.
Si Sele yule.
Ah, sio binadamu wawili wawili, sio hii.
Baba angalia vizuri, Sele yule.
Ha? Ni Sele.
Wewe lete 10 10, lete 10 10, nalipa, nalipa.